Sina muda wa kupoteza. Sina muda wa kupoteza. Pesa nimekupa sijakupa?
Umenipatia Sagai.
Shida nini? Yule madevu pale shamba anatakiwa aondoke. Mimi nalitaka lile shamba. Nataka kujenga guest house, nataka kuweka sehemu za biashara, nijenge nyumba za kupangisha. Nahitaji kupata pesa. Shida nini?
Lakini Sagai, serikali kuu ikitambua mimi kazi sina.
Serikali kuu? Hamna cha serikali kuu. Hakuna cha serikali kuu. Mimi nalitaka lile eneo. Nalitaka lile eneo. Alafu kuhusu hicho kiti, hiyo sio kazi. Mimi naweza nikakuwezesha ukafanya kazi nyingine kwangu ukapata hela nyingi. Unielewa? Nataka lile eneo.
Umepata.
Make sure nalipata ile eneo kwa wakati mwafaka.
Pata bwana Sagai, tembea kifua mbele.
Make sure nalipata kwa wakati mwafaka.
Tembea kifua mbele kabisa Sagai. Asante sana. Ukipata wadau watano kama huyu, basi kiti kinakuwa kitamu kabisa.
Oh, daddy.
Wow.
Wow.
Wow. Mwanangu, mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mbona leo mapema mapema chuo?
Nilienda lakini nimerudi kitu na nyuma.
Ah.
Yeah.
Pole, utapona, utakupeleka hospitali.
Sawa.
Pole sana. Wewe vipi?
Baba, hivi huyu ataendelea kukutengeneza mpaka lini? Wewe unaumwa wewe?
Naumwa ndio.
Wewe unaumwa?
Naumwa ndio. Unafikiri uongo?
Njoo kwanza, njoo kwanza. Sogea kwanza. Vipi, mbona mnabishana? Msilumbane. Sasa nimetoka Kibaha hivi. Lile shamba ambalo nilikuwa na mpango wa kulinunua nimeshalipa kila kitu. Kwa hiyo nimeshalipa, ni shamba kubwa, litakusaidieni kwa sababu mimi nikishakuwa sipo, nimetangulia mbele za haki, mtabaki mtaishi vizuri sana. Ni shamba zuri.
Wow, shamba letu.
Wow. Wow.
Mzee, sasa hiyo ni habari njema sana.
Wait.
Au sio?
Mimi kama mimi imenipendeza sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa kutujali.
Safi sana.
Sawa mzee.
Safi sana mwanangu.
Karibu.
Asante sana. Na vipi? Chakula mmekula nini?
Nimepika wali nazi.
Amjala lakini.
Nimeshakula.
Ah. Basi mimi niko ndani.
Aya.
Wewe unaumwa.
Siumu na wala sijisikii kitu chochote huko. Yaani kwanza wewe hapo wewe kwa baba. Yaani uongee ugaragale wala huwezi kumwambia kitu chochote. Baba mimi ndo ananipenda. Wewe hata mbona hivi unashangaga? Unakaga ndani hapo kutafuta nini?
Msikilize.
Si ungeondoka tu ukaenda kujitafutia. Hivyo ni mvulana au ni mwanaume au ni nini? Wewe ni mjinga kweli wewe. Kwenda zako.
Pesa zako, wazifa wako haviwezi kuzuia chochote kwenye dunia.
Kwanza una bahati kuongea na mimi face to face. Wenzako hawapati hiyo bahati. Sasa nakwambia nitakufurahisha. Mushi! Nimekuita. Na nategemea hizi mali zangu utaziendeleza. Maanake si leo si kesho naweza nisiwepo. Hapa mjini usipokuwa na akili kila kitu kitakuacha nyuma. Yule Zumwama kule kijijini, mwenyekiti nimeshampa ongo, nishamalizana naye. Na suni lile shamba na lile eneo litakuwa ni la kwetu. Sijui umenielewa?
Baba, uhisi unachotaka kukifanya sio sahihi. Unawezaje kudhulumu haki ya mtu kinguvu? Baba, juu ya hili mimi sikusupport kabisa.
Unajua sikuwahi kudhani hata siku moja kwamba nina mtoto ambaye hana akili. Endelea. Na usipokuwa makini nitakutenga kama nilivyomtenga mama yako.
Sawa. Huenda akili yako imefikia mwisho kwenye kufikiria. Endelea kusimulia hadithi ambayo mwisho wake ni umauti, na umauti wake ni wa kwako mwenyewe.
Pendo ninao, shida kibao. Sijasahau wale wote ambao nimesota nao. Nikianguka mniokote, upendo ninao. Tusaidiane kwa lolote, shida haina kwao. Sema kweli, siogope au umesahau. Niacheni nipate kidogo angalau msinibane. Nyie washika dao, siache niwatukane mnaone na dharau. Ah! Kwanza vipi?
Safi brother, niambie.
Ah, fresh niambie.
Fresh bro, vipi harakati?
Ah, fresh harakati za smart.
Bomba.
Na kwa kula dogo. Ah! Uchoyo kweli rafiki yangu. Ah!
Sio choyo brother.
Acha uchoyo tukulaje paka mpaka maliza msosi babu.
Kila siku basi nataka basi nipike nikuachie. Kila siku yote hata unaingia na jikoni siku moja moja bro.
Kwani kupika kitu gani babu? Kwani kupika mtoto kapika wewe ukala?
Basi brother umechelewa tu basi kula kimeisha, lakini hata mwenye brother unaweza kaingia jikoni ukapika brother bana.
Choyo. Sema nini? Dogo mimi nimekaa nimewaza sasa unaona moja ikai mbili ikai. Unaona jamaa mashamba mwanangu tuuze kila mtu afanye chake babu.
Ah. Tuuze mashamba brother.
Shachoka na maisha huku babu.
Brother, hujafikiria bado. Kuuza mashamba brother kweli?
Tuuze mashamba mwanangu.
Bado hujafikiria vizuri. Unafikiria kweli bro? Unajua wewe ni mkubwa. Lakini kumbe akili zako ni ndogo sana. Leo yani leo brother tuuze mashamba ingali unajua kasa sisi tuna watoto. Wewe una watoto. Haya, mtoto mmoja umemtelekeza huko wa kiume. Atakuja hapa atataka urithi. Utampa nini? Brother leo brother sikuungi mkono.
Shamba liuzwe bro. Shamba liuzwe kabisa brother.
Sio kidogo nifanya visheleshele vyako vya kizamani vile pale sio. Mimi mwanangu mimi sielewi, unajua mwanangu, sio? Shamba tunauza pale kila mtu akafie mbele.
Shamba brother liuzwe.
Sema nini? Mimi ndio mimi nitafanya nini?
Brother, bwana brother.
Shalizika na maisha kijijini mdogo wangu.
Shamba liuzwe brother. Liuzwe brother.
Helena, nakupenda sana. Kama nilivyokuambia, mimi sina mke. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu.
Oh, Sagai, mbona halina shida hilo? Mimi mwenyewe nakupenda sana.
Kweli?
Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo. Maneno yako yamepenya ndani ya moyo wangu.
Ila Sagai, usinicheleweshe. Mama mdogo yupo nyumbani kule ananisubiri, sijaaga.
Kweli?
Yeah.
Hamna shida. Kwa hiyo tutaonana lini tena?
Kesho tutaonana.
Kweli?
Yeah.
Asante sana.
Okay.
Inshallah. Ona. Nataka nikupe nauli.
Thank you.
Ona. Nataka nikuachie la vocha eh? Hapo vocha kidogo.
Asante.
Asante. Helena, mbona unaondoka bila kunichumu?
Siku ingine bwana.
Ah, jamani. Sikia, naomba unichumu. Wow.
Okay, bye.
Asante. Wow. My God. Mtoto mzuri, mtoto mrembo. Nimefurahi sana kukutana naye. Naomba Mwenyezi Mungu anisimamie awe mke wangu wa kweli.
Kasim.
Kwa nini unacheza na akili yangu? Kwa nini unacheza na moyo wangu? Kwa nini umenichomesha mahindi wakati wote huu? Hujui nimepoteza kazi ngapi kwa ajili ya muda wako?
Kasim, mama mdogo aliniagiza.
Mama mdogo alikutuma.
I'm sorry Kasim.
Mama mdogo alikuagiza, si ndio?
Yeah, I'm sorry baby.
Helena, nakupenda sana. Helena, usinifanye nikaja kujutia baadaye. Tuondoke.
Tunaenda wapi Kasim?
Oya wadogo. Wewe kwa unaniambia pangu ule mbuzi kuteteza au mwanangu hapo.
Niko home. Ah, najua yote eti nyumba yake. Yaani simu zako za sasa hivi dakika 2 tu ushaulizia kuja nyumbani.
Ina maana unioni au? Ina maana unioni? Kwa hiyo simu yako ni ya muhimu kuliko ninachotaka kukuambia mimi.
Ah, ni mdogo wangu tu hapa, si unajua mambo mengi. Basi dakika 2 nakupigia, usijali. Ndio ifi yako utafanyaje? Eh. Haya, nakusikiliza.
Kwa hiyo simu yako ni ya muhimu sana kuliko mimi mdogo wako yani.
Sasa si ndio maana nimeikata ili nikusikilize. Eh, niambie una shida gani?
Aya, sasa jana baba si akaniita kule survey, anaenda kunitambulisha eti kima mdogo.
Yep.
Kima mdogo chenyewe sasa.
Maamuzi ya baba yako usiyaingilie. Umeelewa?
Hivi mwanamke mwenyewe umemuona kaka? Au unaongea tu? Umemuona mwanamke mwenyewe?
Kimya, kimya. Nimekwambia hivi usiingilie mambo ya baba. Maamuzi ya baba yako hayakuhusu. Unanielewa? Wewe unataka kumchagulia baba yako mke? By the way, kama una point ya kuongea, tembea.
Siku zote kaka unisikilizi.
Wewe
Siku zote kaka una madharau.
nisikilize, kama una kitu cha kuongea tembea.
Ah, ndio maana basi sikupendagi. Yaani kaka jenyewe soga likoje? Naga.
Kimwanamke nyumba yenyewe hii hata tunaga mama muda wote. Hapo nataka kumchagulia baba yako mke. Wacha.
Kwenye mlango wangu tena hapo.
Ehe, ndo nilikuwa nakutafuta wewe. Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwa pesa na nguvu kuliko hayo maneno yako? Huyo mwenyekiti wako unamtegemea nikimpa 50,000 tu hawezi kusaidia kitu chochote.
Labda nikwambie tu kweli Survivor. Pesa zako sio kitu kwangu. Nikuhakikishie tu mimi nitapambana mpaka mwisho na hakikisha napata haki yangu.
Kwenda huko kunguni wewe, kabishana na maskini wenzako kunguni wenzako huko.
Sasa mimi kunguni.
Nakwambia wewe ni kunguni pamoja na umaskini wako huko.
Wewe Kasimu! Kasimu!
Naam baba.
Vipi, mbona kakaa nyuma huko?
Ah, baba alikuwa anafuafua hapo bwana.
Ah, toka asubuhi.
Yeah.
Sio mwana mamako mdogo hapo.
Mwanangu mdogo. Helena.
Ina maana mnajuana? Mnafahamiana?
Helena. Hadi baba.
Ufahamu?
Helena nakuuliza hadi baba.
Wewe takataka nje. Ina maana mnajuana? Mnafahamiana naye? Ni mpenzi wako? Mnafahamiana naye?
Sasa vipi faza?
Kitu.
Fresh kabisa faza.
Kitu.
Hebu nitembezee basi moshi kidesign ni poze ikiwa nao.
Dogo mtu mjui nini ushobodondo nini?
Hata usihofu faza, akiwa moshi tu kidesign faza.
Sema nini dogo? Wewe mwenyeji wa mtaa.
Naam faza. Hii maskani yote hii ya kwangu faza.
Kwanza kama mjua mzee bado Sagai.
Saga mshikaji mmoja tu mwamba mwamba mmoja ajitia anajihela hela.
Kwanza kanipeleka.
Ah, haina kweli mwanangu fresh, mimi nakurusha hapo. Ah, twende mwanangu.
Habari za leo kaka? Unapita, unaingia, unatoka, mbona nashindwa kukuelewa bila hata salamu?
Wewe mwana wewe kinaboni. Unanidai? Unanidai? Unadai kodi yako? Shida nini? Shida mimi. Alafu kitu kingine. Nishakwambia akija mtu kuja kuuliza taarifa zangu ndani na kuchinja. Kisema lolote kuhusu juu yangu na kuchinja. Na kuchinja.
Mungu wangu, huyu dalali safari hii kaniweza.
Kwa nini unahifadhi majambazi katika hii nyumba yako? Hujui kama ni kinyume cha sheria?
Jambazi? Mwenyekiti, au unapanga kunichafua kwa majirani?
Mimi sitaki kujua hilo. Nipe funguo ya vyumba vyako vyote.
Mwenyekiti, vyumba sita funguo zote zipo, lakini hiki chumba kimoja funguo yake haipo.
Chumba kipi?
Naomba nikutafutie.
Chumba kipi?
Tafadhali mwenyekiti, chumba hiki hapa.
Nikiwa kama mwenyekiti nina mamlaka ya kuvunja hiki chumba.
Hapana mwenyekiti, mwenyekiti nakuomba tafadhali. Mwenyekiti, tafadhali mwenyekiti, naomba nikutafutie funguo mwenyekiti. Mwenyekiti.
Kuna nini mlango wangu? Kuna shida gani mlango wangu? Unafuata nini mlango wangu? Kijana, nakutoa maini, nitakuvunja maini, nitakuvunja babu. Sitaki kufuatilia maisha yangu, sawa? Wewe mwenyekiti kwenye mlango wangu. Mama, nishakwambia sitaki kufuatilia maisha yangu, sawa?
Nilimwambia.
Sitaki kufuatilia maisha yangu.
Nilimwambia. Nilimwambia.
Potea. Potea. Potea.
Odi. Odi Mama Jaki.
Karibu mwanangu.
Mama Jaki, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu.
Asante. Mama Jaki, samahani.
Bila samani.
Mama Jaki, najua mimi ni mwanao kama alivyo mwanao Jaki. Na Jaki hawezi jisikia vizuri kama atampoteza mdogo wake.
Ndio.
Na wiki ya tatu sasa nimempoteza mdogo wangu. Mama Jaki, samahani. Hivi huyu mtu asiyejulikana anakaa hapa kwako?
Hapana. Kasimu, wewe ni mwanangu kama alivyo mwanangu Jaki. Huyu mtu asiyejulikana hakai hapa. Sina sababu yoyote ya kukuficha ikiwa wewe ni mwanangu.
Mama Jaki, sawa, kama huyu mtu akai hapa kwako, sawa. Acha sheria ichukue nafasi yake. Asante, mimi naomba nikuache.
Haya mwanangu. Hiyo mwamugi. Mwenyekiti amekuja. Swala hilo hilo. Leo Kasimu, swala hilo hilo. Nitakuwa mgeni wa nani? Natamani kama ningeongea. Huyu mtu nitapoteza tena familia yangu. Ah. Yo mwamugi mwamanyi wewe ba.
2000 hapo eh?
2000 ndugu wangu, 5,000 hapo.
Haina shida.
Kule 5,000 ndugu wangu.
2000, 2000.
2,000.
2000 tu hapo.
Ah, poa, twende dume.
Au sio faza? Haina chafu tatu, au sio bwana?
Twende dume ndugu wangu. Ah, twende kazi.
Hizo hapo hizo. Moja, mbili.
Ah. Dogo narudi 5,000 mdogo wangu.
Narudi 5000 huo.
Narudi 5,000.
Ah, mimi sina 5000 faza.
Ah, poa basi nenda bwana.
Mimi sina 5000.
Rudi 2,000 hiyo mdogo wangu.
2000 mbili au sio?
Kule 5,000 mdogo wangu.
Anaingia si huyu huko huyu. Oa, twende hapo.
Wewe narudi mdogo wangu, uwezo kanene kiivo mdogo wangu.
Unarudi vipi sasa faza?
Narudi hivyo, uwezo kanene kiivo mdogo wangu.
Ah, wewe unarudi kama hivyo unarudije?
Uwezo kanene kiivo.
Haiwezekani mshua.
Wewe tulia babu.
Tulia basi faza.
Wewe tulia.
Tulia basi.
Wewe narudi mimi mwenyewe babu.
Unarudi mwenyewe?
Eh, narudi mwenyewe.
Haina noma.
Endesha gari.
2 2 au sio?
Eh, 2,000.
Haina shida, twende hapo.
Kule 5,000.
Kula 5000 eh.
Narudi dume.
Ah, mimi na 3000 mshua. Au sio cha 3000 bwana. Au sio faza?
Twende kazi, endesha gari, endesha gari, endesha gari.
Hizo hapo au sio bwana? Tulia faza, tulia moja.
Endesha gari.
Tulia faza, gari naondoka mshua.
Ah.
Wewe tulia mshua, usiende mapepe. Tulia faza, au sio? Sikiliza milio.
Endesha gari dogo.
Wewe tulia.
Endesha gari.
Baridi. De. Tulia faza, au sio bwana? Umeona dume ile? Keyo.
Sema nini dogo?
Acha ngoja ah.
Wewe dogo. Wewe tulia.
Oh, sasa mbona kama hivyo?
Wewe ulie mbele zangu wewe. Utulie mbele zangu wewe.
Sasa oh, sasa mwanangu mbona sasa faza sasa mbona?
Wewe tulia. Dogo mimi siliki kifala, umesikia?
Sasa vitu gani faza?
Wewe unasemaje? Siliki kitezi wewe.
Vitu gani faza?
Oh, faza za wapi hizo faza?
Vitu gani faza bwana usiwete?
Siliki kifala. Nakuja babu, umesikia?
Oh, sio kweli faza jitu bwana.
Wewe potea.
Sema nini? Da mshua miausho tu faza huyu hapa huyu.
Wewe.
Oh, chukua karata zako bwana, kila mtu aondoke, mimi nachukua zangu hizi hapa, mimi nasepa.
Oya. Vipi?
Hawa tuondoke mwanetu.
Mimi siliki pesa fala nini?
Baridi mshua.
Oya je. Umesikia? Mimi sio kolo. Zile maboya wenzenu mbele huko.
Oh, tu mwamba.
Ah, poa poa mwamba, haina noma.
Habari za nyumbani bwana Kasimu?
Ase nzuri sana mwenyekiti.
Mnaendeleaje?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ndio.
Lakini kwa kuwa tumekutana hapa, naomba tuzungumze hapa hapa.
Ndio.
Mwenyekiti, hii ni wiki ya tatu sasa toka mdogo wangu amepotea. Tumeshatoa taarifa ngazi za juu, tumetoa taarifa polisi. Lakini wewe pia kama mwenyekiti umefikia wapi kuhusu swala la mdogo wangu? Kazi yako ni nini hasa mwenyekiti?
Bwana Kasimu, acha nikuondoe wasi. Ili swala lako nishalifikisha ngazi za juu. Kwa hiyo kuhusiana na hili swala, wewe usihofu kabisa, kila kitu kitakaa sawa.
Mwenyekiti, usiniambie mimi nisiofu. Kumbuka yule ni mdogo wangu wa damu. Yule ni mdogo wangu kabisa. Lazima niwe na mashaka. Na hii ni wiki ya tatu sasa. Afu nyie kama uongozi mpo kimya tu.
Haina maana hiyo sisi. Afu sitaki kunifuatilia fuatilia. Kuna ngazi nyingine zipo, nenda kazifuatilie.
Mwenyekiti, mbona umebadilika ghafla sasa? Mwenyekiti. Mwenyekiti, mbona sikuelewi? Mwenyekiti, kumbuka ulikuwa unaelekea huku. Samahani yangu. Ni wiki ya tatu sasa mimi na familia yangu tunamtafuta mdogo wangu. Na sisemi kuwa na kuhisi kwa sababu najua kumuhisi mtu ni dhambi. Ila ujio wako hapa mtaani kwetu umekuwa kushtukiza sana. Je, unaweza kuniambia wewe ni nani na umefuata nini hapa nyumbani kwetu?
Wewe ni mtoto Sagai.
Of course mimi ni mtoto wa Sagai na aliyepotea ni mdogo wangu anaitwa Susan.
Sasa ukweli wote babako ndio anaojua. Ukweli wote babako ndio anaojua. Na wewe ukiendelea kunifuatia fuatia na kuuliza maswali kama hayo, na wewe utapotea. Na wewe utapotea.
Baba, kuna mtu yoyote uliyemkosea au ulishawahi kumkosea?
Mimi
Baba, nadhani naongea na wewe na si mtu mwingine.
sikiliza, wewe ni mwanangu. Hakuna mtu ambaye nimewahi kumkosea hapa mjini wala kijijini. Naomba uniamini.
Hakuna mtu uliyemkosea.
Hata mmoja.
Hakuna mtu uliyemkosea.
Nani?
Bila shaka ndo Sagai. Detective Daniel.
Oh, nashukuru kufahamu. Karibu.
Asante. Mimi ndo nimeshikilia kesi ya kupotea kwa mwanao.
Ndio.
Nitakuomba ushirikiano kwa maswali machache ambayo nitakuuliza.
Bila shaka.
Tangu mwanao apotee imepita muda gani?
Wiki mbili na kwenda tatu.
Kabla ya kupotea kwa mwanao umeshawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote hapo kabla?
Hapana.
Unajishughulisha na biashara gani?
Nauza madini.
Okay, nashukuru.
Ndio.
Maelezo yako nitatumia kama sehemu ya kielelezo cha upelelezi wangu wa kesi ya kupotea kwa mwanao.
Sawa sawa.
Asante kwa ushirikiano.
Nashukuru. Karibu tena.
Asante.
Sasa afande, hakikisha swala lile unalifuatilia kwa makini na liwe na matokeo mazuri mwishoni.
Usijali.
Afande. Samahani afande.
Bila samahani.
Nilikuona siku ulipokuja nyumbani kwetu. Mimi ni mtoto wa Sagai.
Karibu.
Asante. Afande, mimi namjua mhalifu. Sisemi tu kuwa namjua kwa kuwa nilimuona.
Kitu gani kilikujulisha kwamba umemwona mhalifu?
Aliniambia ninayemtafuta tayari ameshakufa. Tena alinitisha sana. Akaniambia kama nikiendelea kumuuliza maswali yale na mimi pia ataniua.
Mhalifu kimtazamo anaonekanaje?
Ni mtu wa makamo, ni mrefu, amepanda hewani.
Okay, kwa usalama wako usimtafute tena ukiwa peke yako. Make sure unakuwa na polisi ndio unafanya hivyo.
Sawa.
Asante kwa ushirikiano.
Asante pia.
Be careful.
Asante.
Ah, bwana detective.
Yes.
Karibu.
Safi, habari?
Salamu kabisa. Karibu keti.
Asante. Habari?
Salama kabisa.
Nilipata simu yako jana nikasema leo mapema sana asubuhi nitakutembelea. Unahisi ni kweli ulikuwa unaongea na mhalifu?
Ndio, sio kama ninahisi. Nina uhakika na nina vithibitisho yule niliyokuwa nazungumza naye ni mhalifu, kwa maana hata mwenyewe alinitishia afande. Na shahidi wa kwanza ni Mama Jaki,
Mama yake ndo nani?
mwenye nyumba yake afande.
Sawa sawa afande. Karibu sana.
Kama kuna chochote nakupigia simu.
Hakuna shida afande. Karibu sana.
Haya.
Hapa nyumbani.
Kazi njema.
Asante sana.
Baba.
Leo umejisikia kuongea na mimi?
Baba, sio kuongea na wewe.
Ila
Umefikia wapi kuhusu upelelezi wako? Suzi hayupo humu ndani.
naomba unisikize kwa makini. Nimekwenda vituo vya polisi vyote. Wenye vitu wa mitaa wote wanajua. Alafu mimi niko makini, yaani mimi naumia kuliko hata wewe. Naomba uniamini.
Baba, wewe unaumia? Nakuuliza baba, unaumia? Baba, ungekuwa unaumia ungesema ukweli. Nini kilitokea mpaka hayo yote yanatokea? Acha unafiki wako baba.
Wewe leo unapata ujasiri wapi wa kuongea na mimi namna hiyo? Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi hivyo? Eh? Ujasiri huo umepata wapi wa kuongea na mimi hivyo?
Karibu. Karibu.
Habari yako mama?
Salama, habari ya leo?
Salama. Mimi ni afisa usalama wa polisi, natokea makao makuu ya jeshi la polisi, Detective Daniel. Nitaomba ushirikiano kwa maswali machache ambayo nitakuuliza. Majina yako kamili unaitwa nani?
Alice Ngwale.
Nyumba yako ina wapangaji wangapi?
7.
Inasadikika kuna mhalifu anaishi kwenye nyumba yako. Habari hizi ni za kweli, sio za kweli?
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Jeshi la polisi litakutia hatiani endapo litabaini kwamba maelezo yako hayana ukweli.
Sawa.
Asante kwa ushirikiano.
Asante. Uff. Haya matatizo yataisha lini? Hawa watoto yatima mimi nitawafanyaje mimi?